Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, tuko na Sheikh Abdallah, mimi napenda kumuita Mkojani bin Darwesh. Tuko naye hapa ambako leo amefika katika viwanja hivi huku Mvuti baada ya kuwa na kuzungumza na Waislamu na lakini pia kuweza kuweka hamasa katika masuala mazima ya dini, hasa katika masuala ya kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tupo naye hapa kwa ajili ya kuzungumza naye mawili matatu ili tuweze kujua yeye pia hamasa yake, lakini pia mengi na mengi tuweze kumsikia. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Kheri kabisa.
Kheri kabisa.
Sura inatabasamu hivi.
Unapofanya jambo la Allah unakuwa kama una dhima umelitoa hivi, kwa sababu mambo haya Mwenyezi Mungu tumeshapewa mafundisho yana malipo yake, japo sio leo, lakini unajikuta unatabasamu tu kwa sababu umefanya jambo la kheri, kwa sababu duniani ukifanya jambo la shari unalijua na la kheri unalijua.
Mambo mengine harakati za hapa na pale, lakini pia pole, lakini pia nikupe hongera kwa baada ya kumuona ndugu yetu pia kumsindikiza katika jambo la kheri kabisa la kuingia katika ndoa.
Ni jambo la kushukuru pia. Kama unavyojua tunashauriana. Mimi nilikuwa kwanza kuoa miaka 4 nyuma, lakini baada ya mimi nikaambia basi fanya nawe nusura. Kwa tunashukuru wamefanya nusura ya kwanza katika kidunia, inshallah Mungu atamfanyia wepesi.
Unatuambiaje kuhusiana na masuala mazima siku ya leo ambako tumefika huku Mvuti na tumeona harakati ambazo zimefanyika katika harakati za dini? Hili pia unalizungumziaje kuhusiana na masuala mazima ya harakati haya ya dini?
Hii imekuwa ni kitu kipya. Nilivyopigiwa simu natoka nyumbani nikawa najiuliza naenda kufanya jambo gani, kwa sababu tumezoea kwenda kufanya vitu vya kidunia, lakini mashehe walivyoona kuna kitu ndani yangu kutokana na daraja Mwenyezi Mungu ambayo amenipa, basi pia niifanye katika kuhamasisha dini. Nimeona kitu kizuri baada ya kuona Waislamu wenzangu kuna kitu wanakiona kwangu. Kwa hiyo nimekuja na nimeshukuru, nimefurahi, nimewafurahisha, lakini pia nimewapa elimu kupitia mafurahisho yangu. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru Allah, na pia viongozi wetu wakitukumbuka sisi wasanii wao ambao tuna imani ya Kiislamu, ni kitu kizuri, wasitutupe tukaone kama tunaikosea sana jamii, lakini wanavyotukumbatia hivi kuna kitu kizuri wanakitengeneza kwetu. Unavokaa karibu na waridi unanukia kidogo kidogo. Kwa hiyo kidogo kidogo tukusanye, tuko vijana wengi tu ambao tupo huku, wakituchukua kidogo kidogo inshallah tutafanya kitu na sisi katika Uislamu wetu tutajivunia, sababu tuko wengi na tuna nguvu kubwa.
Hii nimekuwa sio mara ya kwanza kukuona katika majambo kama haya mashehe, lakini pia tuseme katika dini yetu ya Kiislamu unakuwa sana unaalikwa. Inakupa changamoto gani baada ya kuwa unapewa taarifa kwamba bana mimi nahitaji kufika sehemu fulani, kama unavyosema kwamba ilikupa naenda kufanya nini?
Inanipa furaha kwa sababu kuna mtu anafanya sanaa hadi unajiuliza huyu ni Muislamu au sio Muislamu, wakati ni Muislamu. Kwa mimi nashukuru Mungu kwamba nafanya vichekesho vyangu, lakini sijatengeuka sana mpaka mtu mwingine nikija kumwambia mambo ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuona kwamba wewe unatuambia nini sisi wakati tunakuona katika maigizo yako, wewe utatuambia nini? Si umenielewa? Kwa hiyo nashukuru Mungu, na hii inanipa mitihani. Kuna muda mwingine ninapata matangazo ya mapombe, matangazo mengine nashindwa sasa kwa sababu tayari nipo katika imani. Kwa hiyo kuna mambo ya kidunia mengine pia katika hili inashindikana. Kwa hiyo namshukuru Allah pia, nashukuru Mwenyezi Mungu kuna makusudio kwa nini Waislamu wenzangu wanajivunia kuwa na mimi.
Wito wako labda kwa mashehe lakini pia wasanii wenzako ambao tunabezi katika sehemu hizi za dini, wao kama Waislamu nini wafanye ili kuweza kuelimika zaidi katika majambo haya ya jamii?
Mimi wito wangu kwa mashehe, tubadilike kidogo, tubadilike kidogo. Wenzetu upande wa pili wamekuwa wakitumia vitu vingi kuhamasisha watu kufika katika makongamano yao. Kwa hiyo katika hiki walichokifanya, kama kingetangazwa, hii taarifa nimepewa jana saa 4 usiku. Sidhani hata kama watu wanajua kwa mimi leo nipo hapa. Kwa vitu kama hivi tukiwa tunavitangaza wiki 2, wiki 3, kwa nguvu ya sisi vijana wao katika imani tuliyokuwa nayo, tutakusanya watu wengi, na kupitia watu wengi basi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na karma alizo hapa mashehe wetu, tutaweza kuwahirimia watu wengi dini, kuwalingania watu wengi dini, ambao hata mtu atasema nikamwangalia Mkojani ni cheki, lakini akija hapa anakuta kuna mashehe anapata dawa, sijui umenielewa. Kwa hiyo watumie hii mifumo kukusanya watu, lakini katika hali ambayo haimuuzi Mwenyezi Mungu, haina makarahisho yoyote. Mimi siamini kama mtu akicheka ni dhambi, kwa sababu nikikuuzi ni dhambi. Kama nikikuchekesha ukafurahi si dhambi, isipokuwa nikuchekesha katika vitu vyenye msingi. Kwa hiyo hiki ni kitu kizuri, Waislamu wakikizoea kitawapa hamasa, kitawapa hamasa watoto.
Ambao wao watakuja kututazama, lakini watapewa elimu kuanzia wakiwa wadogo. Tutatengeneza kizazi baada ya miaka 10 mbele chenye nguvu katika imani.
Shekhe, sisi kabla ya kufunga kipindi tunakuwa na maswali matatu.
Mashaallah.
Shekhe, tunataka tujue swala ya Isha, swala ya saa 2 ina adhana ngapi?
Ni adhana moja tu.
Bwana katoka kwenye mtego wangu kashinda. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa wake ngapi?
Mambo haya sasa usijibu kitu ambacho sichokiweza. Aha. Nitaweza sasa wangapi? Wanne. Sina ithibati kamili na hilo, sitaki kupotosha. Unajua shida inakuta kuna watu majahiria wanapotosha. Wanakata hapo hapo unapokosea. Nilipata mtihani mwaka wa majuzi, nilikuwa na sinema yangu, Sinema ilikuwa inaitwa Ikra. Mimi nilicheza kama shekhe ambaye sijui dini napotosha watu. Watu wakakata vile vipindi ninavyopotosha tu. Vikaleta mkangaruko mkubwa sana. Kwa hiyo naogopa sana kujibu kwa shortcut, afu wanaenda wanakata wana.
Sawa sawa. Swali la mwisho mimi namalizia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka Maka akaenda Kamaliza.
Madina. Mufti bwana. Oye, mimi mufti, usinichukulie kwa wepesi wepesi. Mufti
Tupige ya mwisho kwanza. Ili mtu kweli aamini niko na bin Darwesh.
Bwana, wananiita Mkojani bin Darwesh Tarabushi Kifaru. Bwana, kumbe ng'ombe hunijui. Jamani, nipo katika mambo ya kumtangaza Mungu sasa. Usinichukulie po, tunakupiga dawa, utaelewa tu. Ukiwa mbishi tunakukamulia limao ni nini, ukae sawa. Takbir.
Allahu akbar. Na mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo umemsikia Sheikh Abdallah bin Darwesh, ambako inshallah hivyo ndivyo ambavyo amezungumza mengi kuhusiana na masuala mazima kuelimisha jamii, lakini pia wewe ambaye unanitazama basi tuweze kukaa sawa na imani thabiti ya kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tupo katika harakati za dini. Harakati za dini basi tunazungumza na waumini wa Kiislamu. Nikwambie endelea kusubscribe, like, comment na kushare katika chaneli yako hii bora kabisa. Langu jina ni Ramadhani, lakini pia nyuma ya kamera ni swaiba wangu Mtukiki, yuko na sisi hapa ili kuziona harakati za dini. Tupo Chanika katika harakati zetu za dini. Wa ila liqa.